Okay, welcome back to my YouTube channel. Ndugu zangu wote ambao mnafuatilia na mnatazama tutorial zangu ambazo naziachia hapa kila baada ya siku kadhaa. Ningependa kuwashukuru kwa wale wote ambao wamesubscribe, wamelike, wameshare na kucomment. Kwa majina naitwa Black Star Music TZ, producer from Golo Sound Music. Kwa leo ningependa kufanya kitu ambacho ni cha tofauti kabisa sasa kifanya na wala sijai kiposti kwenye hii channel. Ni kupiga kompa zouk kwa wale ambao wanakuwa wanahitaji kujua jinsi gani ambavyo wanaweza wakapiga kompa zouk, mziki ambao kwa saizi unaanza kuingia kwenye soko la hapa kwetu Tanzania, na wasanii wakubwa huwa wanatumia instrument za kompa zouk. Nimeona kama kwa wasanii kama wangapi hivi wametumia biti za kompa zouk, na nimependa kile kitu ambacho amekifanya, na bila choyo nimeona ni share na ndugu zangu kile kitu ambacho nakijua kuhusu kompa zouk, ili muweze na nyie kujua kuhusu kompa zouk, mziki ambao upo sokoni. Wasanii kama wangapi hivi nimeona Zuchu, wakina maproducer Mocco Genius, yupo Jay Melody. Ni wasanii ambao mpaka saizi wameweza kutumia beat za kompa zouk. Kompa zouk ni beat ambayo so beat ambayo inakimbia sana, ni beat ambayo zinaanzia tempo ya chini kabisa ambayo ni tempo ya 75 mpaka tempo ya 105. Hapo ndo mwisho wa tempo ya kompa zouk. Kwa maana kama unataka kupiga kompa zouk basi inabidi utumie kati ya hizo tempo ambazo nimezitaja kuanzia 75 mpaka 105. Kwa mimi nitatumia tempo ya I mean ni tempo ya 92. I mean nitatumia tempo hiyo ambayo itakuwa ni ya 92, na tempo tap yangu itakuwa inapiga kama hivi. Nitabadilisha sound ya tempo tap. Kwa maana tempo tap yangu itakuwa inaenda hivyo. Na leo kwa plugin ambazo nitakuwa nazitumia nita benefit sana kwa kutumia plugin ya Kontakt, kwa maana ipo na vitu ambavyo nitakuwa navihitaji kuanzia guitar, piano, strings, pad, zote nitazitoa kwenye, I mean hii kwa beat ya leo ita base sana kwenye hiyo, kwenye upande wa plugin ya Kontakt. Kama nitatumia plugin nyingine basi zitakuwa ni za ndani ya FL like Flex, Morphe na plugin nyingine. Kwa kodi nitapiga kwa kutumia plugin ya FL Key. Hapa ndo nitaanzia kutafuta kodi ya beat yangu. Nitapiga kodi, nitapiga I mean kwenye hii, nitatumia kodi hii hapa ili nisipoteze muda. Nitatumia kodi hii hapa ili nisipoteze muda kwenye kutafuta kodi ambayo itakuwa ni nyingine. Itakuwa ina sound kama hivi. I mean kama mtu umeisikia kodi utajua ni kodi ambayo inatembea na rhythm gani. Kwa kubadilisha kitu nitaikopia kwa juu kama hivi, afu nitazishushia sauti, sitazizima, nitazishusha sauti mpaka kiwango fulani, maana nahitaji haya hapo juu. Nitaishusha sauti kama hivi. Baada ya kushusha sauti nitaikopia kwa chini, afu hapa nitazizima sauti moja kwa moja, kwa itakuwa ina sauti kama hivi. Hii kodi nataka niipeleke kwenye kompa zouk kwa wale ambao walikuwa wanahitaji kupiga hizo biti, kwa maana inabidi ufuatilie tutorial huo mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua namna gani kompa zouk zinakuwa zinapigwa. Kwa maana nitamalizia mzunguko kwa control B kama hivi, nitakuja kuipanga hapa.
Hii kodi sitahitaji, itakuwa tu ni mzunguko wa kunipa kile ambacho mimi nakuwa nakihitaji, bali nitakuja kwenye labda ni say kwenye morpheme nitafute pad au strings ambayo nitaitumia kwenye kodi. Nitakuja kwenye strings, nitakuja kuangalia. Nitajaribu kutumia hii kama nione sound yake na kaeje, alafu nitazima hii. Hapana, nitatoa hii morpheme nitaiadia sasa, maana kwa zile vitu ambavyo nakuwa navitaka nitaiadia kwenye contact ili tusipoteze muda. Nitamia kwenye contact, nitakuja kuchukua strings ambayo ni hii hapa. Nitaitumia strings hii hapa, itakuwa ina sound hivi ya kitu kama hicho. Nitaiadia kwenye mixer track. Alafu baada ya kuadia kwenye mixer track nitafanya kuja kucopy velocity ya hii key ambayo inawaka hivi. Unaona strings ipo na uhai, ina sound poa. Kitu cha kufanya kingine, nitakuja hapa hapa kwenye contact kabla sijaanza vitu vingine. Yeah, I mean tumie contact tena. Nitakuja, I mean tumie hii ama nitakuja kutafuta kitu hapa kwenye guitar. Nitaangalia muted guitar. Make sure kama unapiga kompa zouk, muted guitar ni lazima iwepo. Muted guitar, street guitar, hizo ni lazima ziwepo. Haijalishi umeitoa kwenye plugin gani, ila ni lazima ziwepo. Nitaangalia hii muted guitar nione jinsi inavyo sound. Nitaangalia na hii pana, nitatumia ile ile ambayo niliweka mara ya kwanza. Kwanza niicheki muted guitar hii hapa. Hii hapa nitakuja kuipiga hapa. Kwa hapa ndo nimemaliza mzunguko. Waga kama napenda, kama natumia contact tu, vitu vyangu vingi waga na vi-export kwa mfumo wa wave. Ili kwa mfano hii nitaikata hapa, nitaileta kwenye layer yake, alafu nitakuja kwenye kui-export kwa mfumo wa wave. Nitakata na hii strings na yenyewe nita-export, nitabakisha ile kodi moja tu. Hii strings nitaikata, nitaileta kwenye layer yake. Nitaanza kuexport hii nani, hii strings, nitazima hizi nyingine, Nitazima na tempo tap, nita export hii strings. Nita export kwenye mfumo wa wave, nitaipeleka. Oh, sorry, kwanza ni save hii project. Hii project nitaisave hapa. Nitaandika tu hivi kompa. Alafu ndo nitakuja ku-export mfumo wa wave. Nita-exportia kwenye desktop ili isinipe shida kwenye kuitafuta. Ni strings kama hivi, nitaandika SS. Nitamaliza, nitazima na yenyewe, nitakuja kuexport hizi pad, hizi muted guitar mfumo wa wave kwenye desktop pale pale kama hivi, nitaandika mute. Baada ya kuexport hizi nitazifuta hizi na nitakuja kufuta na plugin zake kabisa humu ndani ili kompyuta yangu isiwe inazidiwa, maana Kontakt ni plugin moja kubwa sana. Kwa nitakuja na kwenye layer 2 ile nitafuta Kontakt kama hivi. Baada ya kufuta nitakuja huku nje nitachukua strings hizi nitaziadd hapa, nitachukua na hii mute nitaiadd hapa na yenyewe. Kwa itakuwa ni kama hivi. Pia nitazikatia huku, nitaziselect, nitaziwasha ili nizione vizuri. Hii nitazima, nitawasha hizi mbili zikae kwenye bar kama hivyo. Kwa hiyo zitakuwa na sound kama hivi. Oh. Kuna kitu kama nimekosea, kama zote nimeexport ambazo ni strings. Acha nicheki kwa kutumia VLC hapa nje. Oh, zote ni strings. Inabidi tu add muted guitar tena hapa. Tutaacha hii moja, tutakuja ku add Kontakt. Tutakuja ku add Kontakt hapa maana imepotea. Tutachukua tena muted guitar tena hapa ambazo ni tutaipiga hapa, tutaipanga chapchapu, tutaikopia kwenye mzunguko unaofuata, tutakuja kuipanga hapa. Hii hatu export size, tutakuja kuexport baadaye kuokoa muda. Tutakuja kuexport baadaye ili tuokoe muda.
Ila kuna budi tu ya kuexport size ili tuweze kucontrol volume. Maana tukicontrol volume kwenye plugin alafu tukija kuifuta baadaye italeta shida. Kwa mtakuwa watu mnaniulia lazi kwa huu muda ambao nautumia kuexport hivi vitu, ila nataka tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Tutaifuta, tutakuja kuichukua tena. Oh, saizi imeingia ndani, nimesahau kuiadia kwenye desktop, inabidi niichukue tu huku ndani. Tuliandika kompa hii hapa. Kwa mpaka hapa tutakuwa tumemaliza vitu ambavyo vinakuwa ni muhimu, ambao ni hizo strings na hii mute. Baada ya hapo tuje tupige percussion. Baada ya hii tupige percussion, ambao percussion za kompa zinatumia nani tu, zinatumia tunasema I mean zinatumia precautions tu na rim shot basi. Maana mimi nitaadi ya kwanza hii hi-hat itanipa mwongozo. Baada ya kuadi hivyo nitatafuta velocity. Baada ya kuadi hiyo nitakuja kutafuta nitaadi tom, nitaadi na hii rim shot, na hii kiki nitaipiga 4 step.
Hivyo ndo percussion za Kompa Zouk zinavyotengenezwa, zinakuwa ziko na vitu vingi sana excited, vitu vinakuwa vinapigwa vingi sana. Kwa mimi hapa nitapiga vitu vichache kwa sababu nakuwa naelekeza kwa wewe sasa jinsi ambavyo utakuwa unafanya mazoezi, utakuwa unazidi kuadi vitu na vitu ili kuweza kupata ile sound ambayo itakuwa inakuja zaidi kwenye Kompa Zouk. Mi cha kufanya ni kuzingiza hizi mbili kwenye mixer track kama hivi, nitaingiza na hii. Haya, kikubwa kitu kingine mimi kwa percussion nitaishia hapo. Nikiziplay percussion zenyewe utaziona zina sound kama hivi. Ya, ni mwendo wa zuku, japokuwa kuna vitu vichache vimebadilika sana. Tutaziona jinsi ambavyo tumezipanga mwisho wa tutorial. Let's say kwa saizi tuzidi kuendelea kupiga vitu vingine ili kuokoa muda. Kitu kingine ambacho unaweza kupiga hapa inaweza ikaja kupiga sasa zile gita ambazo zita make sense kwenye melody. Nitakuja hapa, nitakuja kwa gita kutoka kwenye contact kama kawaida. Ndio maana nimekuambia contact kwenye Kompa Zouk kwa mimi inakuwa inahusika sana sana zaidi ya sana. Nitatumia gita, niangalie hii. Nitatafuta tu gita ambayo itanipa vibe, nitaitumia. No. Tafuta gita nyingine. No. Tafuta gita nyingine. Tafuta gita nyingine. Nitatumia hata hii hapa.
Kwa hii sound ya gita kidogo inabidi nitafute gita ambayo ina sound poa zaidi. Kwa nitatumia hata hiyo, sababu tupo tunaelekezana, sitaweza kuchambua saundi ambazo zitakuwa ni nzuri zaidi. Nitatumia hiyo, nitai double tap hapa, maana nitahitaji kufanya equalizing ya intro. Nitakuja huku ndani nitakata kiki, nitakuja kuipestia kwenye layer yake. Nitataka kufanya equalizing ya intro, jinsi ya kupanga intro, maana sitaki kipindi kiwe kirefu sana, ila nataka tumalize shida zote ambazo zinatusumbua kwenye miendo ya kompa zouk. Nitakuja kwenye contact hapa, nitaiclone kama hivi, tafuta hii, nitakuja kwenye voice, kwenye hapa pameandikwa choice and pad, nitakuja kutafuta sound hapa. Hii sound itatoka kwenye hii gita, nitaicopy, nitaipaste hapa, alafu nitaizima hii gita, nitapiga pad. Nitaitumia hii, nitaikati, nitaipaste hapa, nitakuja kuipanga hivi, alafu na hapa nitafuta bado hapa, nitaipanga hivi. Kwa hapa nitaleta tu kiki, alafu kwa hapa nitaipaste hii kiki, nitapaste kitu kama hivi. Kwa itaanza hivi. Sasa unaona kabisa tumepiga vitu vitano tu toka tuanze kupiga, tumepiga vitu vitano tu ambayo ni vitu vitano, ila tumefika mbali sana, yani mbali, tumetisha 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 ile ile mbaya. Kitu ambacho nitakiadi hapa, nitakuja tena kwenye upande wa kodi, nitakuja huku, maana hiyo ni plugin ambayo naipataga huku tu, ni Flex, kama jinsi ambavyo nilikwambia toka mwanzo, ni kama nitagusa plugin za ndani basi itakuwa ni Morpheme na Flex. Kwa hapa nitaigusa Flex hii hapa, nitakuja kwenye hii hapa, hii gita hii hapa hii, nitakuja kuipiga kama padi zilivyoenda zile, ila nitaipigia kwa chini sasa, maana nitakuwa nahitaji sound ya kodi moja kwa moja kama hivi. Nitapiga mara mbili tu. Hapa zilienda nne, inabidi ziende nne, moja, nne, tatu. Hapa zilikuja nne hivi, hapa zilikuja tatu na hapa zilikuja tatu.
Pandisha juu, alafu nitaipestia kwenye mzunguko unaofuata kitu kama hiki. Kwa maana hapa tutaisikiliza yenyewe, alafu nitakuja kuitoa hii padi huku mwanzoni, nitaiadi hiyo. Kwa kama sound sijailizia sitaweza kuifuta kwa size au kuiexport kwenda kwenye wave, ila nitaikati, nitaipestia kwenye yake, niache kodi iwe nyeupe kama hivi. Baada ya kufanya hivi, nitaleta kwenye mixer track kwa control volume, nitaipeleka kwenye mixer track kwa control volume kama hivi. Na uzuri wa flex unaweza ukaisikiliza, nitaipunguzia reverb isizidi sana. Natumai mpaka hapa nadhani umeenjoy tutorial hii ya Kompa Zouk. Nadhani umeenjoy, umefurahia, umejifunza baadhi ya vitu. Nilikuahidi kabla mwisho wa tutorial utaona jinsi ambavyo nimezipanga percussion zangu na jinsi ambavyo zina sound percussion. Nimekuambia Kompa Zouk waga ina maintain percussion ambazo ni nyingi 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 nyingi. Inawezekana hapo kwenye snare, hapo kwenye rim shot na percussions inawezekana zikakaa hata tano ngapi. Waga zina maintain vitu vingi sana. Huko ambako nimepanga hivi vigoma goma na kwenyewe pia vinakaa vitu vingi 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 sana. Kwa hiyo ni wewe jinsi ambavyo unakuwa unafikiria. Kwa mimi, kwa sababu niko na kuelekeza wewe ambaye unatazama na unajifunza, nimekuelekeza kwa kutumia vitu ambavyo ni vichache zaidi ili tuchukue muda mfupi kwa kujifunza. Mpaka saizi nadhani tumekaa nusu saa kutoka tuanze kuelekezana hii tutorial. Tumeelekezana kwa nusu saa nzima, tunaelekea saa kumaliza saa. Kwa drums za Kompa Zouk kama unavyoona jinsi ambavyo rim shot zinatembea kama hivyo. Kwa maana mpaka hapo tumekuja kupiga padi kama hii hapa unavyosikia. Baada ya padi tumepiga, baada ya hiyo tumekuja kupiga gita. Baada ya hiyo tumekuja kupiga kitu cha kuanzia kwenye Kwenye intro kama hivyo. Baada hivyo tumepiga guitar string kutoka kwenye flex ambayo ina sound hivyo. Nadhani mpaka hapo hakuna kitu kingine ambacho tumekiongeza, hatujapiga bass, hatujapiga na vitu vingine ambavyo ni vingi sana. Nimeamua tupige hivi vitu vichache ambavyo tumepiga vitu 6 mpaka saizi. Tumepiga vitu 8 mpaka tunamaliza hii tutorial, na hivi viwili ambavyo tumeviexport kwa huko viko 6 na hivi viwili ambavyo tumeviexport kwa viko 8. Kodi yetu jinsi ambavyo ilienda naweza nikakuonyesha hapa, ni hii hapa. Hii ndo kodi yetu, ina sound hivi. Naweza nikaifungulia sasa. Kwa sasa ina sound hivi. Kama hivyo. Hiyo ndo kodi nilizima kwa sababu nilikuwa sihitaji. Beat yetu kwa ujumla mpaka hapa ambapo tumefikia, utaisikiliza jinsi ambavyo ina sound, ila cha kukusihi na cha kukuomba jamani, ni usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na kwa wale ambao wangependa kufanya donation ili mafunzo yazidi kuachiwa kwenye hii channel ya Black Star Music TZ, kwa donation za kununua bando hapa na pale ili tuweze kuposti tutorial, maana kila ninapoposti inabidi tununue bando ya kupostia tutorial. Ili tutorial ziwe zinaachiwa kwa muda mwafaka, basi inabidi mfanye donation ndugu zangu. Kwa wale ambao watahitaji kufanya donation, basi watafanya donation kwa chochote kile ambacho watakuwa nacho kwa namba 0685 97 67 42, 0685 97 67 42. Fanya donation ya chochote ambacho umebarikiwa. Naitwa Black Star Music TZ, producer from Ngolo Sound Music. Tusikilize beat ambayo tumeitengeneza mwanzo mwisho. Chao.